Uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Narudia tena, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Kitabu ambacho nimekisoma ni kitabu kilichoandikwa na Mfalme Suleiman, mfalme wa pili wa taifa la Israel, mfalme wa tatu wa taifa la Israel. Baada ya Mfalme Sauli akaingia Mfalme Daudi na akaja Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani akaandika kitabu cha Mithali. Mfalme aliyekuwa na fedha nyingi sana, mfalme aliyekuwa na umaarufu mkubwa sana, mfalme aliyekuwa amejulikana kwa zama zake juu ya ulimwengu huu. Na tunatambua kabisa ya kwamba Israeli ni moja ya taifa la zamani katika ulimwengu huu. Ni taifa ambalo liko Mashariki ya Kati, ndani ya bara la Asia. Alikuwa ni mfalme wa tatu wa taifa hili. Mfalme Sulemani alimcha Mungu sawasawa. Mfalme Sulemani akuacha kumcha Mungu. Mfalme Sulemani anaongea kitu kimoja cha ajabu. Anasema linda moyo wako kuliko yale yote uyalindayo, kwa sababu kwenye moyo wako huko ndiko ambako chemichemi za uzima zinazaliwa. Huko ndiko ambako chemichemi za uzima zinazaliwa. Ninataka nieleze kwa habari ya moyo wa mwanadamu. Ninataka niongee jioni ya leo kwa habari ya moyo wa mwanadamu. Tunajua kabisa kwamba mwanadamu ana moyo, lakini sitaongea moyo kama moyo unaojua wewe. Maana tunapozungumza moyo kibiblia, tunaongelea kwa habari ya nafsi yako, na tunapogusa eneo la nafsi yako, tunagusa eneo la ufahamu wako, tunaigusa akili yako, tunagusa kumbukumbu zako, tunagusa kila kitu ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya moyo, tunaongea kwa habari ya nafsi yako. Biblia inaposema linda sana moyo wako, inamaanisha ulinde sana nafsi yako. Na kila mwanadamu ana nafsi, maana mwanadamu amegawanyika kwa sehemu tatu. Amegawanyika katika mwili, amegawanyika katika roho, lakini yupo tena na sehemu ya nafsi. Kwa hiyo mwanadamu una sehemu tatu: una sehemu ya mwili, una sehemu ya nafsi na una sehemu ya roho. Na mwili ulitoka kwa udongo, nafsi ikatoka kwa mbingu, na roho ikatoka kwa mbingu. Huu mwili una mahala utaishia, lakini nafsi yako na roho yako havitaishia hapa, bali vitapokea mwili mpya utokao kwa mbingu, ambapo utakuachilia uishi milele pamoja na nafsi ulio nayo sasa, pamoja na roho ulio nayo sasa. Kwa hiyo mwili utapotea, na tunajua kawaida mwili unapotea, unarudi kwenye mavumbi kama ulikotoka awali, utarejea kwenye haya mavumbi. Shetani akajipa uhalali wa kuyamiliki maisha ya mwanadamu, akawa anamiliki maamuzi yake, akawa anaongoza maamuzi yake. Ndio maana watu wengi sana wanamilikiwa na shetani ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo leo nimekuja kuongea kwa habari ya kwamba kila mwanadamu anapaswa kulinda moyo wake, lakini hawezi kulinda mwenyewe. Maana tunapoongea kwa habari ya kulinda, huu moyo sio rahisi kulinda, hiyo nafsi yako sio rahisi kulinda. Ndio maana kuna mara kadhaa umekataa hiyo dhambi inayomiliki moyo wako, lakini bado umeendelea kutawaliwa, bado umeendelea kutawaliwa na tamaa mbaya, bado umeendelea kutawaliwa na uchawi, bado umeendelea kutawaliwa na mabaya, bado umeendelea kutawaliwa na uasherati, bado umeendelea kutawaliwa na ulevi. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu sio uwezo wako. Hata kama utamkataa huyu Yesu ambaye tumemleta kwako, lakini sio uwezo kwako wa kuweza kulinda moyo wako, hata ya hukumu maisha yako. Lakini sijaja kuongea sana kwa habari ya hukumu ya maisha yako, lakini nimekuja kuongea kwa habari ya upendo alionao kwa ajili ya maisha yako, ili akutetee ukailinda.
Linda nafsi yako ili baadaye ukawa salama. Wengi leo umemkataa Yesu kwa sababu nafsi zenu zimemilikiwa na mashetani, zimemilikiwa na nguvu za giza, zimemilikiwa na roho za kipepo. Hamjawa salama kwa sababu nafsi zenu zimemilikiwa. Biblia yangu inaniambia ya kwamba linda sana moyo. Lakini tunayemsema huyu anaitwa Yesu alikuja kwa kusudi maalum, alikubali kuiacha mbingu, alikubali kuiacha mbingu, akaja kwenye nchi tena, akaja kwenye dunia tena, maana alijua ya kwamba mwanadamu hawezi kulinda moyo wake. Alijua ya kwamba mwanadamu hawezi kujitetea mwenyewe. Alijua ulimwengu umeharibiwa, alijua ulimwengu umeharibika. Alitambua mwanadamu dhambi inamshinda, hawezi kujichomoa chini ya dhambi mwenyewe. Ndio maana akaja mwanaume wa mwanaume, yeye ambaye anaweza kubadilisha tabia yako, anaweza linda moyo wako hata kama ulevi umekushinda, unaweza okoka na ulevi wako na huo ulevi ukachomoka. Hata kama zinaa imekushinda, unaweza ukatoka kwa zinaa hiyo. Hata kama uchawi umekushinda, huo uchawi unaweza kuondoka. Hata kama umepangiwa kulisishwa uchawi, umepangiwa kulisishwa mikoba ya mababu, ninakwambia hawatakulisisha bado ukikubali kumpokea Yesu. Ulimwengu umemkataa Yesu, lakini hata kama umemkataa, anabaki kuwa na sifa ya kwamba ni Mwokozi. Hata mwanzilishi wa dini yako hakufa msalabani kama Yesu, naye kaburi lilimweza, lakini Yesu wetu alifufuka. Inaonyesha uwezo wa kwake, na alikufa kwa kusudi maalum, na akafufuka kuthibitisha ushindi wake ya kwamba yeye ni tofauti na mitume, manabii wote makaburi aliyaweza, manabii wote makaburi aliyaweza, mifupa ilibaki kwenye makaburi. Tunajua kabisa hata mitume wote makaburi yamewaweza, lakini kaburi moja la Yesu mpaka leo lipo wazi, mpaka leo lipo wazi, mpaka leo lipo wazi. Pale Israeli ni sehemu ya makumbusho tena, lakini kaburi liko wazi na Yesu alitoka, wala mifupa yake kusalia, na yuko hai mpaka leo, anayeweza maisha yako. Lakini nini anataka mwanadamu? Anataka umkubali tu, anataka umwamini tu, anataka umwelewe tu, anataka umtambue ya kwamba ni Mwokozi. Kuna watu wanateseka, lakini wanajikaza kisabuni, hawataki kuokoka, lakini mateso ni kwao. Sikiliza mwanadamu, yako mateso unapitia ni kwa sababu tu Yesu hajamkubali, ni kwa sababu tu Yesu hajamkubali. Sisi ni wanadamu kama wewe, lakini tuko mbali sana kwenye ulimwengu wa roho, wala hatufanani kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana wachawi wanakukaba, lakini nasema kwa ujasiri utoshao ya kwamba hakuna mchawi anaweza kugusa yule mtu aliyemwamini Yesu, na mimi ni mmoja wao, wakala wa mbingu niliyemwamini Yesu Kristo. Huyu hagusiki na mwanadamu, maana yule mwamuzi wa maisha ya mtu na aliyebeba maisha ya mtu ndiye kaburi linamweza, lakini anayetusaidia sisi anaitwa Yesu wa Nazareti, ambaye hana mauti tena, aliye mwamuzi wake, tena ni Mungu wa kweli. Hao wataalamu wanapita ambao wanakudanganya danganya, wamekupatia vitu ambavyo vinakufariji kwa muda, lakini yeye ana faraja ya kweli, anaitwa Yesu aliye hai. Yeye anatosha kwenye maisha yako. Wakati mmoja niliitwa kwenye familia moja, yule binti alikuwa yuko kidato cha nne mwaka jana, alikuwa anatakiwa kwenda kufanya mtihani, lakini yule binti alikuwa amelala salama. Aliamka asubuhi akiwa amechanjwa, alikuwa amechanjwa kwenye miguu yake, wachawi walikuwa wamechanja miguu yake. Nikwambia, inawezekana kabisa ukilala wachawi wanakunyoa nywele, inawezekana ukilala wachawi wanakukata kucha, inawezekana ukilala unaamka na wewe umechanjwa, hauelewi nini kimekuchanja, wanachukulia hali ya kawaida. Nikwambia ya kwamba huyo Mnazareti Yesu akiingia kwenye maisha yako, yeye pekee anatosha, yeye ni ulinzi tosha. Hauna haja ya kubeba ilizi ukaficha kwenye kwapa au viuno, hauna haja ya kubeba ilizi ukaweka kwenye miguu yako, hauna haja ya kumeza ilizi ukaweka kwenye tumbo lako, aidha ukaweka kwenye kifua chako. Hauna haja ya kutembea na majini, hauna haja ya kuweka uvumba wala kuweka udini kuita majini yafanyike ulinzi wakati wa usiku. Yeye anajitosheleza mwanaume, anakufunika unakuwa salama. Hata wachawi wa Kristo wanauona moto wa mwanaume, wanaona moto wa mwanaume, wanaona moto wa mwanaume, wanaona moto wa mwanaume.
Hawana uwezo kukugusa. Wengine mna magonjwa mmelogwa, wengine hamwezi kuzaa mmelogwa, wengine hamuolewi mmelogwa, wengine hamuoi mmelogwa, wengine ni vilaza sio vilaza tu, lakini wamelogwa. Mwingine ana nia mbaya na maisha yako, ndio maana kila siku kwenye soko hamuelewani. Huyo mtu unashangaa kila siku anakukasirikia wewe tu, unashangaa anakuchukia wewe tu. Wengine ni maadui zako hujui, lakini ukimkamatia mwanaume Yesu, hata kama watakuchukia genge lako litafanikiwa. Hata kama watakusema vibaya utapata wateja wengi. Hata kama watakuona waajabu, watakuona dunda na Yesu wako. Wakitega ilizi kwenye genge lako watashangaa unafanikiwa. Wakichimbia aliwe wako matasa wamezaa. Tulipoomba kwa jina la Yesu, wakati mmoja mama mmoja alikuwa amenipigia simu, alikuwa na tatizo la moyo, alikuwa na tatizo la moyo na mifugo yake ng'ombe zilikuwa zinakufa sana. Maana alikuwa yule mama ni Mmasai, alikuwa ni mfugaji mzuri na aliwekewa na tatizo la moyo. Yule mama niliomba naye kupitia jina la Yesu ambalo wengine wamelidharau, lakini sisi tunaiona nguvu yake ikifanya kazi sana. Yule mama tatizo la moyo likapona, akanitafuta akaniambia, mtumishi, nimepona. Nikamwambia, vipi kuhusu wanyama wako ng'ombe? Akaniambia, na ng'ombe wangu tangu nilipofanya maombi hawafi tena. Kuna watu mmefuga kuku, wanashangaa kuku wanakufa, hawaelewi nini kinafanyika. Kuna watu wanacheza na hayo maisha yako, lakini ukimkubali Yesu ndani ya maisha yako, haina haja ya viambatanishe, haina haja ya vitu vingine. Anajitosheleza mwanaume, anajitosheleza mwanaume, anajitosheleza mwanaume, anajitosheleza.
Amen.
Nimesema mwanzo, inawezekana habari za Yesu sio mara ya kwanza kuzisikia, na najua mimi sio wa kwanza kuja kuhubiri hapa, lakini nini kinakufanya ubaki kama ulivyo? Ni kwa sababu umeona kama tunapiga kelele, ni kwa sababu umeona tunaongea vitu visivyokuwa na maana, lakini tunachokisema si ni watu wenye akili timamu, na nje ya kuwa ni watu wenye akili timamu, ni watu ambao pia tuna elimu zetu. Kwa hiyo tunachokisema tuna uthibitisho nacho. Hatuongei maneno tu ya kawaida, na hatuongei kawaida. Wako walevi wameokoka kama wewe, wako makahaba wameokoka. Nilipokuwa Mbeya Tukuyu, makahaba wawili waliokoka, walikuwa wanajiuza, lakini walimkubali Yesu. Tunapofanya maombi yao, kulikuwa kuna majini mahaba ndani yao, na yote yalikuwa yanafanana kwenye kufanya kazi, yalikuwa yanawaendesha kwenye ukahaba. Inawezekana kuna dhambi na kushinda, lakini kwa sababu tu kuna majini nyuma. Lakini huyu Yesu nimemleta, yeye ni kiboko juu ya majini yote. Hata kama wametega, hata kama wametega hujui, yeye ni kiboko wa majini yote. Na hapa nitafanya maombi mwishoni, hata kama hakuna atakayekubali kuokoka, nitafanya maombi tu. Hata kama mkikataa, nitafanya maombi tu. Maana inawezekana kuna vitu vimekwama na kwa sababu ya mtu fulani anayekuchekelea kwa sura, lakini kuna chakula alikupa ndo ulikuwa mtego wako. Ulipokula kile chakula akawa amekutega. Kuna vazi ulikuwa umekabidhiwa kama zawadi, ukaona ni vazi la kawaida, lakini toka umelivaa lile vazi unashangaa mambo yako hayaendi tena. Siku moja ulimkabidhi biashara yako akufanyie kazi, aisimamie, ulikuwa na dharura. Unashangaa toka aliposimamia biashara yako mpaka leo, unashangaa fedha zinapotea kwa mazingira tata. Lakini nakwambia hata kama walitega, huyo Yesu anaweza akavirejesha tena.
Amen. Amen.
Huyo Yesu anaweza akavirudisha tena, akakufanyia kwa upya.
Amen. Amen.
Hapendi uteseke. Please, ni nani aliyenielewa jioni ya leo? Ni nani anayezikubali hizi habari jioni ya leo? Anasema niko tayari mimi, pasipo kuangalia watu. Nimeambiwa nitaswaliwa, lazima nife. Mchungaji akamwambia muda unaokusalia na mimi nitakuwa ninaomba, tuone nani mwanaume kati ya majini yao na Yesu. Lakini yule mama mpaka leo ni mzima. Sala zao zikapiga mwamba, sala zao zikapiga mwamba. Niliitwa na kijana mmoja hapa hapa Mzumbe, Alikuwa amepata shida, akapelekwa kwa mtaalamu mmoja, akapewa madawa ya kienyeji ya kumsaidia, maana alikuwa amelogwa, hayakumsaidia. Na alimwambia haya madawa usitupe. Baadaye nikapigiwa simu, nikaenda, nikamwambia Yesu anaweza. Nikachukua yale madawa, nikamwambia haya madawa haunywi tena. Nikachoma na nikamwaga yaliyokuwa kwenye chupa, na yale madawa mengine yalikuwa yameandikwa kwa kalamu nyekundu, yalikuwa yameandikwa pale, vyote nikachoma. Wala sijakutana madhara, wala hajakutana na madhara. Lakini ni kwa nini Yesu? Yeye anaweza kuliko matisho yao.
Amen.
Yeye anaweza kuliko meno yao.
Amen.
Hata kama watainuka kama simba, lakini hao ni mbwa koko wasioweza kung'ata. Hao hawawezi kuleta madhara, kwa sababu yeye anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Akiunguruma mara moja, mbwa wote wananyamaza kimya. Akiunguruma mara moja, hakuna pori linaweza kusimama likaweza kushindana naye. Huyo ndiye ambaye nimemleta jioni ya leo. Ninatoa nafasi sasa.